Hapa unajua kunifurahisha, yani unamshukuru Mungu, mambo yamekuwa mambo mambo yamenoga.
Yeah, fresh yani. Yeah.
Mambo yamekuwa uhondo. Kwa hiyo sasa unaangalia kuna wakati ulisota, kuna wakati ulipigika, alafu watu wakawa wanakuona, hey, jamani, jamaa kapatikana sasa safari hii hamna kitu yani.
Mm.
Lakini Mungu anakuja anakuonyesha kwamba yeye ni Mungu, anakuwezesha, anakuinua, anakung'arisha.
Mm.
Ukipita unanukia Sofia.
Acha kabisa. Ndio namwambia baba umenifurahisha kwa kweli.
Umejua kunifurahisha. Kuna wakati hata maskini hata mafuta yako unakuwa unapaka ni yale yale, watu wakuuliza
Ehe.
Mm.
Mm.
unapaka nini siku hizi?
Mm.
Mbona unang'aa hivyo? Kumbe hakuna cha ziada, ni neema tu.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa unamwimbia Mungu kwa namna hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo hizi nyimbo zinatugusa kweli kweli.
Unajua nyewe watu wa Mungu mnatakiwa muoe mapema ili kuepukana na vitu ambavyo mazingira yatakushawishi shawishi kumkosea Mungu.
Wakati
Kwani wewe sio mtu wa Mungu?
Nani?
Wewe.
mi nafikiri
Dida umetumwa.
Inaonekana kuna watu wa Mungu afu kuna watu wa shetani.
Ah, umetumwa.
Si ndio?
wanasema mtu wa Mungu wewe.
Kwa hiyo wewe uko kundi lipi?
Ah, umetumwa.
Nilikuwa nataka urekebishe kauli yako, sisi wote wa Mungu bana. Labda umuelezee vizuri kwamba awe kwa sababu zipi.
Hebu niambie sababu.
Yaani maana yangu sote ni watu wa Mungu, lakini wale watu ambao umelelewa kwenye mazingira ya dini na wewe mwenyewe tayari unaijua dini.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukaoa mapema ili usiweze kumwasi Mungu.
Mm. Mhm. Ah, okay.
Ah, wewe ulikuwa unataka nini?
Sasa hapo umenyoka.
Kwa hiyo manake kuna wengine ambao ni halali yao kumwasi Mungu.
Ah, ah. Mbona hivi lakini unajifanya kunifunga funga ukoje?
Sawa, labda niseme ukweli. Ukweli ni hivi, mi ninachoamini huoi ili uishinde tamaa, kwa sababu hata ukiingia kwenye ndoa tamaa kama
Ehe. Mm.
Unaweza kuyafanya.
inakushinda inakushinda vile vile.
Tunawaona.
Kabisa wengi wameoa lakini bado fujo ni zile zile tu kwenye ndoa. Kwa hiyo mi nafikiri cha msingi kuhusu tamaa ni Mungu mwenyewe, kujiweka zaidi mbele za Mungu, ama Mungu nisaidie udhaifu wangu, mimi ni mwanadamu peke yangu siwezi, Mungu nisaidie. Lakini swala la kuoa sasa linapokuja, kwanza ni wakati sahihi ambao hakunaga wakati sahihi, lakini huwezi kusema miaka fulani ndo sahihi.
Mhm.
Ni wakati ambako unaona kabisa umempata mtu sahihi na unaona kabisa ni muda na wewe uko tayari, umejipanga vizuri, unaona kabisa hapa naingia kwenye ndoa.
Na wewe upo tayari? Kwa hiyo bado upo.
Mimi bado nipo.
Sawa.
He, hajapatikana hata usahihi.
Unajua kwa nini nimemuuliza? Nilitaka kujua kama huwa akitoka nyumbani kuna bajeti anaiacha ya chakula.
Mm.
Ndio maana niliuliza.
Aha, mimi nyumbani naishi peke yangu na bahati mbaya watu wangu wanaonisaidia kazi nyumbani huwa wanakuja na kuondoka.
Mhm.
Na mimi najitahidi angalau nanunua vitu kwa wingi. Yaani huwa nikitoka labda safari naenda sokoni mwenyewe, naenda supermarket, nanunua vitu kwa wingi vinakuwa ndani.
Vinakuwepo.
Kwa hiyo nikijisikia kupika nachukua kitu napika mwenyewe pale vipo.
Vipo.
Uhondo.
Kazi yangu ya muziki ni unasafiri kila siku, leo uko huku, leo uko huku, kwa hiyo kiukweli ofisi ingenishinda. Kwa hiyo nilipoliona hilo mimi niliamua kujiajiri, nikafungua firm yangu ndogo, yani kama kikampuni kidogo tu cha kufanya business consultants, kufanya ushauri wa kiuchumi. Though nakutana na challenge sana kwa sababu kuna mtu mmoja nilienda kwenye kampuni yake, ni dokta mkubwa tu, alini challenge na of course akaniambia okay, unapofanya ushauri wa kiuchumi lazima mwenyewe na biashara kubwa. Kwa hiyo we experience tu, usiletee tu shule yako hapa bila unaona.
Una experience. Unakuja na kanuni za shule.
Kwa hiyo ninachojitahidi ni kwamba napambana mimi mwenyewe sasa hivi kujiestablish kibiashara, niwe na biashara kubwa ili ninapofanya hiyo kitu ya kumshauri kiuchumi mtu anajua huyu ni mtu kweli ana biashara na anaelewa biashara ni nini. Yeah.
Kwa hiyo wewe unaenda kwa mtu, mfano mimi nina biashara sijisomi somi, unakuja kunifanyia consultation
Mm. Mm. Kabisa ya biashara yako iweje, unataka iwe level ipi, lakini jinsi gani ya kulegalize sasa kuleta kwenye documentation,
Mhm.
kwenye maandishi, ma memorandum.
jinsi maandishi, kila kitu yani, kila kitu, hata tunatengeneza business plan unakuwa unajua kabisa na kutengeneza financial statements na kila kitu, vitu vyote yeah.
Haya jamani, wafanya biashara huko umesikia?
Ah, kabisa.
Maana mtu kuta mimi mfanya biashara. Biashara hiyo business plan imekaeje? Plan ya biashara ikoje? Imesajiliwa? Una memorandum? Maana hata nikisema memorandum hapa hatuelewani.
Mm, ah, kabisa kabisa. Lakini yeye ni mfanyabiashara, yeye mjasiriamali.
Basi wakati mwingine pia inawezekana unafanya biashara ujisomi, ndipo unapokutana na Bwana Joel Lwaga anakupa mafunzo ama direction ama uelekeo wa biashara yako namna inavyokwenda. Kwa sababu bana, hivi vitu tunategemeana. Biashara, mimi nimejikalia zangu hapa nataka kufanya biashara, lakini kumbe kuna kanuni zake, kuna namna unatakiwa uende.
Mm. Mm. Yeah, kabisa. Ya kufanya ya kabisa kabisa.
Katika huo ushauri wako na jinsi unavyokutana na watu, ni jambo lipi kubwa ambalo ungeweza kumshauri mfanyabiashara leo?
Mm. Mm. Hupaswi kuacha ili ukafanye, unapaswa kile ulichokifanya kikuachishe.
Okay.
Yaani ukiwa hapo ulipo, fanya hiyo biashara, anza kujijenga kwenye hiyo biashara, alafu uhitaji wako katika ile biashara ukuhitaji kiasi kwamba sasa uone sasa nahitaji kuacha.
Demand iwe imezidi.
Ndio maana watu wengi wanarudi wanasema biashara bwana, tunadanganyana tu, bora ajira. Ni kwa sababu gani? Unakuja tu upepo, watu wanashauriana shauriana, bwana piga kazi chini, mtu anaandika notice yenu masaa 24 nataka kuacha kazi.
Ana alicho kiestablish.
Hana alichokifanya, anatoka ndo aanze zero. Hiyo ni makosa, unaona.
Okay.
Kwa hiyo lazima uwe umejipanga kwa muda mrefu, umeandaa mtaji wako, unajua kabisa ni kitu naanza na kikubwa ni anza na kile ulichonacho. Anza na kile ulichonacho kwa sababu watu wengi pia wameingia kwenye matatizo ya kuchukua mikopo mikubwa, biashara ikiwa bado haina mbawa, haijatanuka,
Mm. Yes.
Ndo kwanza wazo.
ndo mwanzo, lakini mtu anaenda kukopa hela nyingi sana akiwa bado hajajua kujipangilia. Alafu pia kitu kingine, mimi nawaambiaga watu wengi, pesa unayoitumia kila siku ndio ambayo una uwezo nayo. Inapoongezeka pia lazima uwezo wako pia wa kutunza uwe nayo, kwa sababu kama hujawahi kushika milioni 50 au 60, from nowhere tu unatoka unaenda kuchukua mkopo milioni 60, lazima utakupiga chenga kwenye matumizi, kwa sababu hujawahi kushika hiyo pesa kubwa,
Lazima.
Wala kuitumia.
hujawahi, inakuwaje? Akili inawaza pesa ni kubwa, lakini pesa ukiingiza kwenye matumizi ni ndogo always.
Sana sana.
Kwa hiyo pesa ulionao au mtaji ulionao, angalia level ambayo unaweza kuimiliki kwa ufahamu wako na umilikaji wa fedha. Anza kwenye kile kidogo ulichonacho, taratibu biashara inaenda. Lakini pia kikubwa mimi ambacho namshauri mfanyabiashara kubwa kabisa, na wengi wanachofanikiwa, biashara ni network. Kwa hiyo jenga sana kwenye kutengeneza network yako na watu, kwa sababu watu wengi sana mimi nimeona anaanza biashara kidogo kidogo.
Network na watu.
Mimi na biashara yangu moja nimeanza, sitaisema hapa, lakini natumia network yangu, watu wanajua kuhusu uimbaji wangu, jina langu, natumia ile. Lakini hata mwingine ambaye hana jina, anza kuishi na watu vizuri mtaani kwako ulipo.
Hiyo ndio network yako.
Network yako hiyo, majirani zako wajue wewe ni mtu mzuri na mnaishi wote vizuri. Hata unapoanza kitu chako mtu ini kwa mama fulani yani, lakini sasa unaweza kuona kwa mama fulani, lakini yule bwana yule, hebu nenda mtaa wa kule.
Kitaka mkaa kwa mama fulani. Bora
Unaona, ni kwa sababu vile unavyoishi na watu. Tengeneza network vizuri, kila mtu anayekuja kwenye maisha yako mtumie kama potential ya wewe kuhakikisha kwamba biashara yako inaenda mbele.
tutarudi mkufunzi.
Wanaoimba Bongo Flava wapo ambao ni marafiki zangu, ni ndugu zangu, ni kwa sababu yeye anaimba Bongo Flava, mimi naimba gospel, haimaanishi kwamba hawezi kuwa rafiki, hawezi kuwa mtu wa karibu, kwa sababu huwezi kujifanya wewe unajitenga, yani kwamba wewe yani wewe ndio maisha.
Ndio mpendwa tena.
Hapana. Kwa hiyo tunakutana kwenye mambo mbalimbali, tusipokutana kwenye muziki tutakutana kwenye vingine.
Lakini wewe unaimba gospel na umelelewa familia ya kichungaji kabisa.
Mchungaji kabisa.
Yaani kichungaji kwa maana ya vipi?
Baba yangu mchungaji mstaafu, lakini sasa hivi na mamangu ni mchungaji mpaka kesho kutwa.
Okay.
Eh.
Kwa hiyo yani humo ndani ni maombi kwa kwenda mbele. Dadi umenifurahisha. Unamshukuru.
Nilikuwa ni mjumuiko kwa sababu nilikuwa toka nimeanza kuimba nyimbo zangu nyingi ukiangalia nilikuwa sijaimba wimbo wote wa shukrani. Nyimbo zangu nyingi zile, unajua mimi nyimbo zangu nyingi ni kutokana na maisha yangu mwenyewe. Kwa
Okay.
Mm.
hata Sitabaki Nilivyo niliimba nikiwa kweli kwenye hali ngumu. Ndio maana hayo maneno huwa yanatoka hayawi tu mepesi, ni kwa sababu naimba kitu ambacho na ki experience.
Utatuambia baadaye. Unaya feel. Okay.
Kwa hata hapa nilikuwa sasa nimekaa nawaza sasa safari yangu nzima ya maisha nilikopita, ambako nilianguka nikainuka, ambako nilisongwa yani ni mjumuiko.
Mm.
Navokaa chini nasema kweli sio kwa nguvu zangu, ni Mungu. Kwa hiyo nasema da kweli umejua kunifurahisha, umenifuta machozi, umeniondoa aibu, umenibadilisha, yani umebadilisha historia yangu, umebadilisha kila kitu. Kwa hiyo mimi naona neema, yani mimi kuwa hapa leo kuwa hivi ni Mungu yani. Kwa hiyo ulikuwa ni mjumuisho yani wa kila kitu yani maishani.
Wa mambo mengi yaliyokutokea kwa unasherehekea.
Yeah.
Mm.
Namshukuru Mungu.
Yeah.
Sawa, tupo katika ule wakati wa kufunguka. Hiyo ni idadi. Umemshirikisha
Chris Shalom, Nigeria huyo jamaa.
ni Mnigeria.
Yeah.
Oh, kweli Mungu ametenda hadi huko umefika.
Ametenda.
Haleluya, hadi huko umefika, uko vizuri.
Nigeria. Yeah. Nashukuru.
Faida zilizopo zitokanazo na muziki huu.
Yeah. Muziki wa gospel Tanzania bado unakuwa. Kwa hiyo bado haujafika hatua ya kulipa, tunasema kama vile kwa mfano kama Bongo Flava haujafika bado level hiyo, lakini ndio unaelekea.
Mhm.
Kwa nini nasema hivyo?
Okay.
Ni kwa sababu utagundua tunakutana na challenge nyingi. Kwa mfano kampuni itataka kufanya endorsement, lakini inakwambia bwana, sisi hatudili na watu wa dini, tunaogopa watu wetu unaelewa? Kwa hiyo haujafika hatua kulipa hivyo. Hata namna ambavyo tunalipwa kutokana na events na ambazo Kibongo Flava inaitwa shows, lakini sisi hatuhitaji shows, unajua tunahitaji events, unajua namna ya kulipwa iko tofauti kidogo, angalau inakuwa japo sasa hivi sasa tumeanza kuwa serious zaidi kwa sababu Lazima kila kitu kiwe kinaeleweka, unaona.
Nyie na kwa kimungu kidogo.
Mambo tena ya kusema uje tu tutajua itakavyokuwa, hiyo haipo tena.
Kwa sababu unamwimbia Mungu.
Hapana, hapana, kwa sababu Mungu aliponipa hiki kipaji ndo amenipa na mkate wangu wa kila siku, unaelewa? Yaani Mungu anataka katika hiki kipaji yeye atukuzwe, lakini pia na mimi ninufaike, nisiishi maisha ambayo, niishi maisha ambayo yatampa yeye utukufu. Nisije ukasema mtumishi wa Mungu afu unaishi maisha ovyo, unasema tu kila siku ni kwa sababu namwimbia Mungu. Hapana. Mungu mwenyewe anataka atukuzwe kupitia maisha yetu. Kwa lazima tuweke terms na condition mezani, tukubaliane. Tunaenda huko na tumefika huko, lakini bado haujafikia hatua ya kulipa hivyo sana. Kwa hiyo bado tunakimbizana, na kama unavyoona mabadiliko makubwa yamekuja kipindi hiki sasa hivi. Tuko wachache ambao tumebadilisha muonekano, video zetu, aina ya mziki, unaelewa. Kwa hiyo ile nayo imeongeza value ya kufanya watu waheshimu zaidi na yeah.
Nimeona Kenya wako mbali.
Sana sana wa secular, yeah.
Gospel iko juu sana kuliko mziki wa dunia.
Tunaenda huko, hata sisi tunaamini ipo siku itakuwa hivyo, kwa sababu hata Wakenya nao ilikuwa hivyo. Na ukianza kuangalia, ukija vizuri utagundua Wakenya wameshaanza kudrop pia. Mimi nimekwenda of course nimezunguka sana East Africa na nina data za kutosha.
Okay.
Sasa hivi Watanzania tunakimbiza kila mahali. Na hata sasa hivi wameanza kampeni yao kwa Kenya, Play Kenyan Music.
Yeah, nimeona.
Unaona, yani kwa sababu nyimbo zao hazipigwi tena kwenye station zao. Secular ni Watanzania, gospel ni Watanzania.
Wa Tanzania, okay.
Tukienda kwenye event za kule, namna tunapokelewa ni ajabu. Unaenda kwenye uwanja watu wanakupokea mpaka unasema, ni mimi kweli?
Kumbe ni mimi tena, mimi wewe.
Lakini watu kuna namna wanakufahamu, nyimbo zako zinapigwa. Kwa hiyo tuna take over, tunaamini na sisi tutafika mahali ambapo tutafanya vizuri zaidi.
Okay.